Kikosi cha Simba kinaendelea kujifua jijini Cairo nchini Misri kujiandaa na msimu mpya wa mashindano, lakini kuna striker mmoja aliyesajiliwa hivi karibuni ametua jijini Dar es Salaam ili kuisubiri timu hiyo itakaporejea nchini kwa ajili ya tamasha la Simba Day. Tamasha hilo la Simba Day litafanyika Septemba 10, siku chache kabla ya kucheza mechi ya Ngao ya Jamii kuzindua msimu mpya 2025-26 dhidi ya watani zake kwa jadi itakayopigwa Septemba 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hipo hivi Simba itakamilisha usajili wa mshambuliaji wa Wydad Casablanca ya nchini Morocco, Selemani Mwalimu Gomez kwa mkopo wa msimu mzima baada ya kuitumikia kikosi hicho kwa miezi 6 tangu alipojiunga nacho Januari 2025. Gomez alisajiliwa na Wydad kupitia dirisha dogo akitokea Fountain Gate aliyokuwa akitumikia kwa mkopo kutokea Singida Black Stars na akaandika rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza fainali ya kombe la dunia ngazi ya club kwa 2025 zilizofanyika Marekani kati ya Juni 15 hadi Julai 13, 2025. Taarifa zinasema kwamba Gomez aliwasili juzi usiku nchini akitokea Morocco ili kujiunga na kikosi cha Simba kitakachorejea wiki ijayo kutoka Misri kulikoweka kambi. Awali kilikuwa jijini Ismailia nchini Misri kabla ya kuhamia Cairo kilipo kwa sasa. Chanzo cha kuaminika kilicho karibu na mchezaji huyo kimethibitisha kwamba Gomez aliwasili nchini kwa ajili ya kusubiri kikosi hicho kurejea akitokea Misri alipoweka kambi ya maandalizi ya msimu mpya. Ya muda wowote kuanzia leo anaweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Lengo lilikuwa ni kumtambulisha Misri na wachezaji wenzake, lakini kuna mambo ambayo hayajakwenda sawa kama ilivyopangwa. Ni kweli amewasili Tanzania kwa ajili ya kukamilisha taratibu zote za utambulisho kikosini, kilisema chanzo hicho. Chanzo hicho kilisema kuwa sababu za kutokujumuika na wachezaji wenzake nchini Misri ni kutokana na kikosi hicho kurejea nchini mwishoni mwa mwezi huu, hivyo kilichofanya kujiandaa na utaratibu wa kuhakikisha anarudi Tanzania. Mshambuliaji huyo ndiyo kwanza kajiunga na Wydad Casablanca ya Morocco baada ya kuonyesha kiwango bora katika wakati akiwa na Fountain Gate, ambapo hadi anaondoka dirisha dogo la Januari mwaka huu alikuwa amefunga mabao katika ligi kuu ya Tanzania bara. Nyota huyo alijiunga na Fountain Gate akitokea Singida Black Stars iliyomsajili kutokea KVZ ya Zanzibar, ambapo msimu 2023-24 alikuwa mfungaji bora akitupia mabao 20 na akitoa asisti 7 katika mechi 27 kati ya 30 alizocheza. Gomez alikuwa ni mchezaji wa kwanza kutokea ligi kuu bara na kwenda kujiunga na Wydad Casablanca kwa msimu 2024-25 baada aliyekuwa kiungo nyota wa kikosi cha Young Africans Stephane Aziz Ki kujiunga na kikosi hicho kufuatia kuitumikia kwa misimu yake mitatu ndani ya kikosi cha Young Africans. Gomez anakuwa mshambuliaji wa pili kujiunga na Simba msimu huu baada ya Jonathan Sowah aliyetambulishwa akitokea Singida Black Stars na aliyeonyesha kiwango bora tangu ajiunge na timu hiyo dirisha dogo la Januari 2025. Sowah alijiunga na Singida dirisha dogo la Januari 2025 akitokea Al Nassr ya Banzi ya pale Libya na alifunga jumla ya mabao 14 katika mechi zote 15 za mashindano, kati ya mabao hayo 13 ya ligi kuu bara na jingine kombe la FA, timu hiyo ikifika fainali na kulala mabao na kufungwa na kikosi cha Young Africans. Ujio wa Gomez ndani ya kikosi hicho unaongeza vita mpya katika eneo la ushambuliaji ambapo mbali na Sowah yupo Mganda Steven Jesse Mukwala ambaye kwa msimu uliopita 2024-25 aliifungia Simba mabao 13 ya ligi kuu bara. Usajili wa Gomez unaifanya Simba kufikisha wachezaji wapya 10 baada ya Rushine Direk, Maema kutokea Mamelodi Sundowns, Alassane Kante akitokea Club Athletic Bizertin, lakini Morris Abraham akitokea FC Spark Botobika na Semfuko Charles akitokea Coastal Union. Wengine ni Jonathan Sowah akitokea Singida Black Stars, Mohamed Bajeri akitokea nchini Kenya kwenye Police, Anthony Mlingo anatokea Namungo na Nabi Kamara aliyetokea Al Wahda ya Katari ili kupingania timu hiyo baada ya kukosa taji la ligi kuu kwa misimu minne mfululizo. Hiyo ndio taarifa kutokea ndani ya kikosi cha Simba Sport Club, tumekupenyezea hivyo. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa ndani ya Mafie TV. Jina langu ni Meshack Abraham, usisahau kusubscribe.